Yo, what's up? What's up? What it does, what it do? It's your boy TBWAY 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. Ama, you can call me your best friend, easy as that. Oi, Kaskazinimix, check me out. Fanya kufollow pia and subscribe. It's crazy. Follow me on Instagram, TBWAY 360. Easy as that, my G.
Tumetimba kipande fulani hivi cha Sinza, sehemu fulani hivi ya Wanyamwezi ambao Wanyamwezi wote wanapoa hapa Sinza kwa kina TBWAY 360 kutoka EATV kwenye tinga nambari moja kabisa ambayo linafanya vizuri sana. Show ya kijanja kabisa ambayo mheshimiwa au mzazi ndo anaisimamia. So leo Kaskazinimix tumeamua kupiga hatua mpaka kwa TBWAY tuweze kuzungumza naye vitu vingi sana. Watanzania wanammiss, wanamuona tu kwenye TV, wanataka pia wajue na yeye pia kuna vitu vingapi ambavyo anavifanya behind ya kipindi chake. Ya TBWAY, mambo vipi bro?
Shwari shwari, kwema.
Kwema mzima?
Ah, good man.
Na sasa hivi na mwaka kama mmoja hivi toka tufanye interview pale Element na mpaka sasa hivi tunakutana ni mwaka mmoja hivi.
Yeah. Yeah.
Nashukuru sana pia kwanza kukutana na wewe mzazi, kwanza na feel proud sana.
Nashukuru sana pia. I'm glad kwamba una afya njema na bado uko kwenye game fresh.
Okay, mimi nashukuru. Tukianzia kwanza kwenye swala zima la shughuli ambayo unaifanya ya uandishi wa habari ya utangazaji, ni kazi ambayo watu wengi wanazungumzia kwenye upande mgumu sana, lakini TBWAY mpaka leo hii amini kwamba ni miaka mingi bado umestiki kwenye kazi yako. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo pia kwenye kuandaa vipindi vyako?
Changamoto siku zote ni new content kwa sababu kama una mtu anayefuatilia Five Select imekuwa imechange sana, imedevelop sana kutoka imeanza mpaka sasa hivi imefika. So changamoto ambayo pia naweza nikasema sio changamoto, lakini it's the hard part ambayo mimi naipata kuweza kuifanya ile show izidi kuonekana mpya kila siku, izidi kuwa na mvuto mpya kila siku, na yeah, kufanya kazi na team ambayo inakusupport pia nahisi inafanya inakuwa ni urahisi zaidi. Yeah.
Okay, mwanzo ulikuwa kipindi chako ulikuwa unakifanya na dada fulani hivi ambayo watu walikuwa wanakufuatilia sana, yani kipindi kilikuwa cha moto vibaya mno, lakini bado kipindi cha moto, lakini yule dada kama alitoka fulani kwenye kipindi, watu wakawa na maswali mengi, vipi TBWAY alikuwa amemtoa na vitu vinginevyo. Hebu tuweke sawa, kwa nini yule dada alitoka tu ghafla bila matangazo yoyote na vitu vinginevyo?
No, watu wakumbuke kwamba Faiza alikuwa bado yuko shule na kipindi mimi nafanya naye alikuwa bado anaenda shule pia. So mzazi wake alitaka kumwendeleza kielimu, akaamua ampeleke abroad. So alivyoenda kule, wengi walikuwa na hopes kwamba atarudi, lakini naona maisha kule pia yamempenda zaidi. So alienda UK na mpaka sasa hivi bado UK, na alisema tulitarajia atarudi, lakini life goes on. Naona kaamua pia maisha yake yawe kule kule base kule. So right now niko na Vanilla and she's doing a great job. Yeah.
Okay, tukitoka kwenye issue ya kazi ambayo unaifanya, pia tumeona kwenye moja ya vitu ambavyo unavifanya the best ni moja ya presenter kwenye masuala ya mashow makubwa. Pia nilikuja next door kwenye show ya Harmonize na Mnyamwezi kutoka Nigeria pale, ulifanya vizuri sana pale, watu walizungumza mengi sana. Kazi hii labda tukiachana na masuala ya TV, kazi hii ambayo sasa hivi unaifanya na imani unaifanya kwenye ukubwa mkubwa sana. Uliona nini kwenye upande huo? Kwa sababu pia na imani kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unakifikiria tofauti na masuala ya UMC.
Nilikuwa naona kuna gap ambayo ilikuwa inakosa. Tumezoea kuona concerts za wenzetu, mimi nilikuwa naangalia concerts nyingi sana za nje. Naona kabisa kuna Hyperman ambaye ana drive the show, so nikaona hii itakuwa ni loophole hii, kwa sababu Bongo hakuna, na mpaka sasa hivi wamekuwepo, lakini ni wale wa club tu, hatujapata yule wa concert zaidi yangu mimi. So nikaona hii inaweza ikawa ya kwenda hii. Yeah, so nilivyojaribu mara ya kwanza nakumbuka niliomba, ilikuwa ni show ya Burna Boy, ilikuwa ya kwanza Stardom pale, yes. Nilimapproach Montana, kipindi hicho nilikuwa hata siko Soda Vibes bado, na nikamuomba nikamwambia like naomba bro, kama itakuwa ni kuna payments sawa, kama kutakuwa hakuna payments, lakini I believe kuna kitu ambacho naweza nikakifanya maybe kana future nzuri zaidi. So akaniambia yeah, opportunity ipo, jaribu afu tuone from there itakuwaje. So yeah, I killed it. Nadhani wale walioangalia show ya Burna Boy ilikuwa ni show ambayo mpaka leo watu wanaiongelea. Ile energy iliyotumika pale was very big and massive, na ambayo imepelekea hizi show zingine zote kuja.
Ya, mimi mwenyewe nilikuwepo pale siku ambayo show ile inafanyika na ilikuwa ni the best sana, the best, na nilifanya pia na interview na wewe nakumbuka hiyo. Tukirudi sasa kwenye swala zima ambalo TBWAY unalifanya kwenye masuala ya malipo na vitu vinginevyo, imekujengea experience gani kwenye ukubwa wa kazi zako unazoendelea kuzifanya kwenye ma event makubwa?
Imenijengea experience mpaka sasa hivi na nikisema nitengeneze portfolio ni wasanii wengi sana ambao nimefanya nao kazi. Wengine ambao wamedemand wao wenyewe straight kwamba bwana, mimi nataka yule mshikaji awepo, au nakuja Bongo nataka fulani ndo a hype au afanye DJs pia tofauti tofauti kutoka South Africa, Nigeria pia nimeweza kufanya nao kazi.
na wote wamekuwa eager kutaka kufanya na mimi zaidi. Invitations pia nje zimekuwa ni nyingi, njoo huku, njoo huku. So probably corona tu ndio imezuia baadhi ya trips, lakini ikikata mipaka ikifunguliwa, so tutakuwa tunafanya pia show za nje. Lakini pia imeweza kunijenga kwenye payments kivipi, as in nimejua sasa level yangu ya payments. Kila show inapokuwa inaenda inakuwa ina value inaongezeka tofauti tofauti na zile show ambazo tumezoea, mtu unakaa show mwaka mmoja, show moja na nini, yes. So zile zinapokuwa back to back, inabidi pia na wewe na ile experience ya kuchange kwamba bwana, client ni mpya, ni tofauti kila siku, msanii ni mwingine. Kama value ya msanii ni kubwa, na wewe unatakiwa ulipwe vipi? Kama value ya msanii ni kawaida, unatakiwa ulipwe vipi? Timing, je, ni full show ya mchana mpaka usiku au ni show ya usiku tu au ni show ya mchana? So zote zinakuwa na value yake.
Okay, mimi nimeona sasa hivi mara nyingi sana Element wamekuamini sana watu wa Element na nimetokea mara nyingi sana pale Element nimeona vibe yako.
Yeah.
Unahisi nini wamekiona watu wa Element wakasema TBWAY hapa ndo atakuwa kama ndo moja ya familia ni member hapa?
Kitu kilichokuwa kina miss ndo kile kwamba ukiachana na kuwa hype, ukiachana na kuwa ile on stage MC, lakini Elements walikuwa wanataka mtu ambaye anaweza kaongea na watu direct, na wakamuelewa, wakampokea na wasilalamike. Unajua kuna matatizo yanatokeaga mengi tu kwenye hizi events, club na nini, kuna umeme kukatika na kuna sound tu kuzengua. So you need yule mtu ambaye hata kama kitu kimezengua, ile crowd bado itamwamini na kuona kwamba show lazima iendelee. Yeah, nakumbuka show, katika show zote ngumu ilikuwa ni ya Sho Madjozi. Mvua ilikuwa inanyesha kubwa sana na watu wote walikimbilia ndani, lakini bosi wangu mimi alinifuata akaniambia like, unajua nini, hawa watu wote waliokimbilia ndani wote iko kichwani mwao, so wewe ukiwaambia turudi nje, hata kama mvua inanyesha watarudi. At first nikasema da, wabongo navyojua mimi kwenye swala la kuloa sijui kama watakubali, but tuliwasha tena mziki wa nje, tukarudi nje, nikachukua mic nikasema okay, poa, let me try it out. Nikajaribu na watu wote walitoka ndani, kila mtu akawa tayari kunyeshewa, kuloa, yani poa tu, yani mradi show iende. So that was hard, lakini pia ilinifundisha experience kwamba na ile power mimi ya kuongea na mtu na akanielewa, tofauti na watu wengine. Yeah.
Okay, kwanza hongera sana kwenye hii kitu pia.
Asante bro.
Yeah, kuitwa baba ni kitu kikubwa sana kwenye maisha kwetu sisi vijana, hususan kama bado tunaendelea kwenye mapambano.
Yeah.
Kuitwa kwako baba kumekujenga kwenye kitu gani kwenye maisha yako?
Kumenijenga kwa vitu vingi sana. Cha kwanza kabisa ni savings, kwa sababu kila ukikutana na mtu unakwambia mtoto huyo ada, mtoto huyo sijui atavaa atataka nini, unajua ile. So ile imenifundisha kwamba yo, ukiachana na hizi starehe bata na nini, lakini kuna savings ambazo ni za kwake yeye ambazo sio za kwako tena. Kuna experience tu ya ile kwamba kuwa mpole, ku have respect. Unajua kuna mtu ambaye hana mtoto hawezi kuelewa majukumu ya mtu ambaye ana mtoto. So nimepata ile experience ya kujua kama okay, kumbe babangu mimi alipitia hivi, mamangu alipitia hivi, kumbe walipokuwa wanasema hivi ni hivi. So ni hiyo tu experience ambayo naweza nikasema nimeipata nyingine zaidi, na pia imenijenga kuamini kwamba lolote linawezekana. Vijana wengi sana wanaogopa kuwa baba, wengine wanaogopa kuwa mama kwa sababu wanaamini mtoto ni burden kubwa sana, lakini pia ukiachana na ile burden, mtoto pia anakuja na baraka zake nyingi. So I think imenifunza vingi tu tofauti tofauti, yeah.
Okay, watu wengi wanaamini yeah, inawaka sana. Watu wengi wanaamini kwenye kuzaa, nyinyi watu ma celebrity, mastaa kama TBWAY na mkeo Kim Nana, kuweza kuweka chemistry ya familia na kuwa ni ngumu sana kuweza kudumu, lakini tumeona TBWAY na mtu wake wameweza kusurvive kwa muda mrefu sana. Nini siri ambayo ipo kati yenu?
I think kila kitu ni communication, najua inategemea nyie mnaongea vipi. Kwa sababu ukiangalia mpaka tumeamua bwana tupate mtoto, imepita miezi 9, mtoto yule pale anakaribia kutimiza mwaka. So ile yote ni communication nzuri tu, unaongea, tunaongea, kuna tatizo tuna solve, kuna jambo unaniambia, hakuna usiri. Ni wote kuwekana wazi. Tunafikiri hilo pia ndio imeweza kuchangia sisi kuwa wazazi wazuri at the same time, lakini pia kuwaweka walimwengu mbali, sababu uwafanyii wao. Kila siku mimi naambiaga watu like, hata yeye namwambiaga bana, uwafanyii watu, ujue mwisho wa siku unajifanyia wewe. So put yourself kwanza, umweke Sky kwanza, weka maisha yako kwanza, then hayo mengine yatafuata. So yeah, nahisi hiyo nimepelekea.
Okay, kuwa na mwanamke kama Kim Nana kwa TBWAY imemjenga vipi? Kwa sababu tunaamini kabisa ni mwanamke mpambanaji, mwanamke she beautiful. Kwako wewe TBWAY unaiwekaje kuwa na mwanamke kama Kim Nana?
I'm proud kwanza kwamba ni mama mtoto wangu, I'm very proud.
Na lakini pia ni naweza nikasema ni mwanamke kama wanawake wengine. Huwezi kusema umjudge au umdifferentiate au useme kwamba ana kitu cha tofauti sana. Hapana, ana moyo, anapumua, ana feelings, kila kitu. So ni wewe tu kujua, je, hizo chemistry zenu zinaendana, feelings zenu zinaendana? Yes. So hiyo pia ni muhimu sana. Inaweza kawa ni mzuri na kila kitu, lakini if you guys don't have chemistry haiwezi kuwa. Yeah.
Kuna kauli sasa hivi inatamba sana TBWAY. Watu wanazungumza kuhusiana na machawa. TBWAY akizungumziwa chawa na mwekaji kwake.
Mi sipendagi kutumia neno chawa. Sipendagi kutumia chawa kwa sababu I sound right, unajua eh? I sound right. Mi na wadogo zangu ambao pia natembea nao kwenye events, naenda nao, wananisaidia vitu viwili vitatu, unajua eh? Lakini mi nawahesabu kama wadogo zangu. Mtu anaweza kaja akaniambia like, ah, TBWAY yeye bwana, yule chawa wako nimekutana naye sehemu fulani. I'm like, no man, yule sio chawa, yule ni mdogo wangu. Hata nikikaa sehemu, hata kama we don't sharing bro, na wenyewe pia wanakuwa proud kwamba yule ni bro. Hata kama hatushare mama, tushare baba, lakini wanajua ni bro. So mimi siwezi kusema nina chawa, na mtu anayesema yeye ana chawa wake yani mimi siipendi, naona kama amemchukulia binadamu mwenzie kama labor au cheap labor, yani kwamba huyu hawezi kufanya kitu bila mimi. So mi hata wale wadogo zangu nikiwa nazungumza nao huwa nawaambiaga like, yo, jifunze basi kitu kutoka kwangu. Kuna leo, kuna kesho na kesho kutwa. Inaweza ikawa sio maarufu milele, inaweza ikawa hizi kazi zikapungua au nini, lakini at the end of the day unakuwa umetoka kwangu umejifunza kitu. So yeah.
Okay, kuna baadhi ya wasanii ambao mimi na imani pia hata kazi zao muda mwingi ulikuwa unazisupport na wamefika kwenye level fulani kupitia nyinyi. East Africa imewatoa wasanii wengi sana. Baba Levo sasa hivi anaenda viral na kusema kwamba yeye ni chawa Diamond, yuko tayari hata amzalie watoto na vitu vinginevyo. TBWAY akikaa nyumbani au akikaa kwenye simu akamsikiliza Baba Levo, kitu gani kinamjenga?
Tusisahau, narudi kwenye ile point kwamba kila mtu anafanya kwa manufaa yake. So Baba Levo kama aliamua au kama kaamua yeye iwe hivyo, ni yeye kaamua. I can't judge, siwezi kumjudge kwamba bwana, kwa nini umefanya hivi au nini, ni yeye. Lakini pia effects, hamna kitu ambacho hakina effects. Side effects, good, bad, zote zina effects tu. Yeah, so effect yake labda atakuja kuiona yeye mwenyewe na tofauti na sisi. Labda for the meantime inachekesha, it's funny, it's entertaining, lakini je, outcome yake baadaye inakuja kuwaje? Yeah, but kumjudge, siwezi kumjudge, na kama ameamua yeye hivyo fresh tu.
Nimeona wiki iliyopita Harmonize alikuwepo pale East Africa, alifanya show moja kibabe sana Friday night, na ni mtu ambaye ali appreciate pia ni TV ambayo ilimsupport na radio ambayo zimemsupport sana mpaka yeye amekuwa Harmonize. Ameachia ngoma yake All Night, amemshirikisha Anjella. TBWAY first time anaisikiliza ile ngoma, aliweka kwenye namba zipi kwake?
Ile ngoma kali. Hata first time naisikia, kuna mtu aliniambia bwana, ukiachana hizi stories zinazoendelea bwana, yule mwamba kaachia nyimbo ujue. I was like, ah, kaachia nyimbo. Eh, inawezekana ile vitu vinaendelea ili nyimbo ife. Nikamwambia hamna, bwana mimi sijasikia. Akaniambia sikiza. Nikaisikiliza. Ni ngoma kali. It's a very nice song. Na yule msichana Anjella, right? Hii ni opportunity yake sasa ya kuitumia kukua. So asipogundua hilo itakuwa ni tatizo, na akisema akae mnyonge kwa sababu tu labda ameonewa huruma, amesaidiwa, itakuwa pia ni tatizo pia. So she's supposed to bring her game up. Hiyo ni opportunity nzuri ameipata na platform nzuri, na wasichana wengi sana wangetamani kuwa pale alipo yeye. So ngoma kali, you just need to push it.
Okay, kuna moja ya maneno ambayo Harmonize aliandika kwenye page yake kuizungumzia ule mji wa Zanzibar alikoenda kushoot ile video, alizungumza kwamba pia hata Zanzibar kunaweza kukawa kama Jamaica au kukawa kama sehemu nyingine ambayo watu wanatoka kwenda kulipia kwenda kushoot. Kwa TBWAY hiyo anaiwekaje?
Mimi hata juzi kuna washikaji kwa nimekaa nao nikamwambia, mnajua Zanzibar sio Tanzania. Yaani kwa mtazamo wangu I feel No, I feel Zanzibar ni sehemu tofauti sana na sisi.
Kwa nini TBWAY?
Unajua ukija Tanzania, ukishuka pale airport pale Mwalimu Julius pale, ukazunguka kidogo humu ndani, alafu mtu akakupeleka Zanzibar, unaweza ukasema bwana tumetoka eh? Sisi tumetoka nje, si unajua. I've been to Zanzibar, nime experience ile vibe ya Zanzibar. Zanzibar ni pazuri sana. Zanzibar inatakiwa itunzwe. Nimesikia Dubai wanataka kuinunua. I don't know man, nimesikia tu stories za mtaani pia inawezekana, but it's a very beautiful place, ni sehemu nzuri sana, na kama alivyosema Harmonize, kama alivyoandika, it's a place ambayo hata mtu ukimpeleka anakuwa surprise sana kwamba da, kumbe kuna vitu kama hivi. Yeah.
Ukiwa wewe ni kama mmoja sasa wa watu ambao wanaangalia kazi nzuri, Harmonize ameenda kushutia Zanzibar na chupa limekuwa la kibabe sana. Ungependa kuambia nini Watanzania wengine au wasanii wengine ambao wapo wanadharau vile vya kwetu, wanatoka wanaenda South, wanaenda wapi kwenda kufanya kazi?
Alishoot hizo B kwenye ile barabara ya Mbeya.
Na watu wakajua hayuko Tanzania, watu wakajua alienda kushoot SA. Lakini alishoot hapa hapa Tanzania. Tanzania kuna sehemu nyingi sana nzuri, very beautiful places. Sema tu wasanii hawapendi ile kusafiri, hawapendi kutoa budget nzuri ya kusema bwana tukodi Alphard tujaze crew na wasichana na models na nini, twenzetu tukazurule tu tutafute mkoa wote tu shoot video. Hawapendi, wanapenda tu zile wameweka board sehemu, wameweka sijui nini, wametengeneza, wamedesign, it's done. Lakini Tanzania bado ni kubwa sana na bado kuna sehemu nyingi sana za kushoot, nyingi sana. Wakijaribu ku experience au kufuatilia kwenye mitandao, nadhani wanaweza wakaziona hizo sehemu. Kuna sehemu ambazo ziko Kigamboni tu, the hangover sijui the nini, mtu akikwambia anasema like da. Juzi kuna mzungu alikuja Bongo kwa ajili ya zile shows na nini, kuna sehemu alienda, alipofika kule akanitumia message akaniambia, "Have you ever been to this place? Najua huko hapa Tanzania na umekulia hapa, lakini najua hujawahi kufika huko." Nikamwambia ni wapi, akanitajia, nikamwambia yes, sijawahi. Akaniambia what? Akaniambia hujawahi kufika? Nikamwambia sijawahi, huwezi amini. Akaniambia na huko humu Tanzania? Nikamwambia yes. Akaniambia before I leave inabidi twende tena. Yeah. So Tanzania has very beautiful places. Wasanii waache kuwa na mkono mfupi, waache kufikiria sana. If they want something good wanaweza kufanya. Kama anaweza akatoka Wizkid akaja kushoot Zanzibar, why not you ambaye uko hapa hapa? Yeah.
TBWAY, tukizungumzia kidogo kwenye kipindi chako, kwa nini nimeona mara nyingi sana unapenda kusupport young generation ambazo zinakuja, upcoming artists? Naona mara nyingi interview zako hata kama utaweka mastaa lazima utamweka na msanii chipukizi yoyote. Kwa nini umekuwa umekiangalia sana kwenye hilo?
Five Select, kipindi tunafikiria idea Five Select, ilikuwa ni show ya kuja kusupport vijana wanaochipukia, teenagers ambao wanataka kuwa mastaa wakubwa, ambao na kweli ni wengi ambao tumewapa interviews pale kipindi wanaanza, ambao ni wakubwa sasa hivi. We have seen them, Baraka, nani, yes, naona kina Mario, they all started pale.
Kina Bright.
Lakini ukimwambia sasa hivi underground yoyote tutoe Five Select, atafute interview yoyote ya TV ambao ataipata kwenye TV akashine akaonekana vizuri, hakuna show nyingine. So Five Select ni show ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kusupport wasanii wadogo, wakubwa pia inawapa platform, inawapa nafasi yao, lakini mostly target yake kubwa ilikuwa ni young artists wenye vipaji, talent, wana video zao kali, lakini hawana pa kuzipeleka. Yeah.
Hongera sana brother.
Asante sana bro.
Mimi na imani TBWAY ni mtu ambaye unapitia sana kwenye upande wa social media na unaangalia matukio mbalimbali yanayoendelea, na kuna baadhi yanakufunza kwenye kitu kizuri na kuna baadhi yanakufunza kwenye vitu vibaya. Sasa hivi kumekuwa na matukio mengi sana ambayo watu wanatengeneza, sijui ni kiki au ni vitu gani, watu wako tayari hata kuposti video wa chafu ili waweze kutrend. Kwa TBWAY kwake kwanza anaiwekaje?
Mi nasemaga na msimu inapita. Ndio maana nasema kuna kitu unaweza ukakifanya mtu akakichukulia ni kawaida, lakini kikaja ikakucost baadaye. Tumeona wasanii wengi, tumeona watu wengi ambao wanajipa moyo kwamba hii ni kiki tu, lakini imewapeleka sehemu mbaya. Polisi, mtu analala siku mbili, wengine wamekaa mpaka miezi kadhaa nini, akitoka anajifariji kwamba nimeenda, lakini yeye anajipa moyo, lakini at the end of the day umeua brand, umeshusha brand. At the end of the day watu watakumbuka, watu wasahau, alafu watu wakumbuke tu, internet does not forget. Yeah, yani mtandao hausahau. Kwa hiyo utakuwa utafika sehemu yenye wasfa, yule bosi ambaye anakupa ile kazi atarudi kwenye mtandao, atakutana na wewe tena, umekosa tayari makavu. So watu wanapofanya zile kiki wafikirie pia kuna maisha ya mbele. Tumeona watu wengi sana wamekosa kuwa brand ambassadors kwa sababu ya vitu ambavyo wamevifanya. Juzi tu tumemwona Hamisa amepanic, ameongea kuhusiana na kwamba yeye ni brand ambassador wa vitu for simchafue and stuff like yeah, kwa sababu at the end of the day internet does not forget. Kwa hiyo watu wasijisahau sana kuhusiana na kiki.
Sure, pia hilo hilo tukizungumzia kwa Hamisa, ameenda kuzungumza kwenye pia hata kwenye baadhi ya sehemu tofauti kwenye media kwamba Kajala amemzungumzia vibaya sana na kuweza kumwambia aje kumwomba radhi, lakini hatukuona hilo. Rayvanny pia tumeona amenyamaza kuwa kimya kabisa baada ya ile tukio kutokea, hakuzungumza kwenye media yoyote wala kutoa tamko lolote. Kwa serikali pia tumeona mpaka sasa hivi hatujajua kitu gani ambacho kimechukua hatua. Kwa wewe kama mtu ambaye uko kwenye upande wa media, kwa kitu ambacho kimetokea kwa Paula mwanafunzi, watu wanasema na mama yake anasema kwamba ni mwanafunzi wa form 5, lakini serikali imenyamaza, na hata upande wa WCB tunaona wamenyamaza pia, hawajazungumzia kitu chochote.
No, sidhani kama serikali imenyamaza, sababu kama waliweza kuenda wakafikishana mpaka kule, siku zote taratibu za uchunguzi lazima zifanyike, lazima kila mtu ahojiwe, na nahisi hicho ndicho kilichokuwa kinafanyika na ambacho kinafanyika mpaka sasa hivi. So probably baadaye huko utakuja kujua what happened au ilikuwaje, lakini pia tusisahau kuna swala la kifamilia pia, wanaweza wakakaa wao wakamaliza kifamilia, sisi tusijue. So vitu ni vingi.
Ni sisi tu kukaa kusubiria kama walivyotuonesha kwenye mitandao, probably na majibu nao watatupa kwenye mitandao, but all in all kama swali limeshafika polisi, then wao ndo wana kazi ya kuweza kuliendeleza na kujua inakuwa.
TBWAY ana mtoto wa kike na tunafahamu kabisa mtoto wa kike kwenye njia kubwa sana mitandao ya kijamii ndio watoto wengi wanaamini kwamba ndo wanapotoka huko. Mtoto wako umemwekea misingi ipi? Labda utaanza kumposti sasa hivi na tunamuona, unaanza kumtengenezea mazingira watu kumjua ndio walipotokea kina Paula. Je, wewe umejiandaaje kwa hiyo?
Mwanangu mimi yes, ana page ya Instagram na kama watu wameweza kuona ile page ni page ya kwake yeye tu, hai associate na vitu vingine wala watu wengine wala nini. Na by the time anakuja kukua, anakuja kumiliki, na sidhani kama hata Instagram inaweza kawa bado ipo. Probably inaweza kawa ipo, inaweza kawa haipo, lakini najua yeye pia atatamani kuanzisha account yake binafsi. Kwa sababu at the end of the day unaposema unamchunga au unafanya nini, siku hizi dunia imebadilika sana. Unaweza kumchunga mtoto nyumbani, kumbe akienda shule anapata opportunity ya kuingia kwenye mitandao, kushika simu na nini. Na tunavyozidi kwenda, you want mwanao asome shule nzuri, technology iko shuleni. So sidhani kama kuna lolote la kusema kwamba bwana mitandao mibaya au nini mibaya. No, ni misingi tu ambayo wewe unamlea mwanao, unamkuza, unataka aweje. Na kama umemfungulia hivyo, basi usilaumu watu baadaye kwamba bwana sikupanga ili nini. No. Kama umempa all rights, sawa. Sababu tunaona watoto wengi wa mastaa bwana wako kwenye mitandao, lakini hatusikii story, hatusikii scandal, na kila tunavyoona post zao ni kuendana na age zao na kuzidi kukua. Yeah, so inawezekana.
Kayumba ni msanii ambaye ameanza kutoka kwenye BSS na BSS ilikuwa imeanzia pale kwenu na sasa hivi anafanya vizuri sana, ameachia nyimbo ya T-Touch ndo producer na nyimbo ambayo inafanya vizuri sana. Kayumba unamzungumzia ni msanii wa aina gani kwa TBWAY?
Kayumba ni msanii ambaye ana fight. Toka ametoka BSS mpaka leo ni naweza nikasema pia ni kati ya wasanii ambao wameweza kuionyesha BSS katika ulimwengu mwingine. Watu wanaaminigi mtu akitoka BSS ndo basi shughuli imeisha. Lakini Kayumba ni one of the artists ambao anaweza akasema ameibeba pia BSS na kuiweka kwenye platform kwamba kila msanii anayetoka kule ana uwezo wa kuwa fulani. Yes. So he's good.
Ya, sasa hivi labda umekutana na message ya msanii mdogo anakupigia simu au amekutumia message anakuambia TBWAY unalinga sana, kazi zangu uchezi. Una neno gani la kumwambia, kwa sababu hizo pia nazipata sana mtaani?
Yeah, well, mi huwa nawaambiaga hizo nakutana nazo sana. Nakutana nazo, lakini huwa nawaambiaga wasanii wachanga kitu kimoja. Wasisahau wako wangapi. Zamani ilikuwa ni kila baada ya nyumba 10 msanii mmoja. Lakini sasa hivi kila nyumba kama sio wawili ni watatu. Kila mtu anataka kuwa msanii. Na nawaambiaga msisahau kwamba mimi nafanya show ya kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Naweza nikafanya interview na msanii leo, nikaja kukutana naye tena miezi 6 baadaye ndo anatoa nyimbo. Alafu anategemea umkumbuke. Unajua bro, mimi nilikujaga. Sasa ndani ile miezi 6 nimefanya interview na wasanii wangapi? So nina haki ya kukusahau kama hauna progress ya kufanya ngoma kila mara. Na siwezi kusema hana haki, inaweza kuwa pia ana haki ya kunilaumu kwamba sipigi nyimbo yake, lakini wasanii wachanga wana mtindo mmoja, analeta ngoma anatambulisha, anamaliza. Unajua? Alafu anategemea TBWAY ataamka, atakumbuka kuna ngoma yangu iko pale, ataipiga tu. No, sisi huwa tunawaambiaga like kuweni na utaratibu hata wa kusalimia. Bwana bro, mambo vipi? Mimi ni yule dogo nilikuja siku fulani, ngoma yangu bado ipo, ni hivyo yani. Hata kama sio kwamba imepigwa, lakini una ule utamaduni wa kusalimia. Sio kwamba tunasalimiana tu na wasanii wakubwa kwa sababu tunakutana nao labda batani au nini. Lakini mimi nawaambiaga wasanii wachanga pia wawe na hiyo tamaduni. Mjulie hali presenter. Sio unapotoa nyimbo ndo namkumbuka. Bwana bro, nimetoa tena mkwaju mwingine nataka niulete hapo, like ndio sawa nataka kuleta, lakini fikiria kuna wasanii wangapi? Kila msanii anataka atoke, kila msanii anataka awe fulani, kila msanii anataka awe fulani. Na uzuri zamani Five Select ilikuwa inafanya interview hata na wasanii hata 6, 7, lakini kutokana na corona sasa hivi ni wawili, mmoja, wawili, mmoja, yani hawataki kuzidi studio. So yeah, wawe tu wapole wagundue kuna hilo pia.
Okay, hivi karibuni tu Majizo ameweza kufunga ndoa na Lulu na imekuwa ni moja ya gumzo pia kwenye kwa story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na media zote. Tutegemee labda na TBWAY na mama pale muda wowote na tunaweza tukaona kitu chochote kutoka kwenu.
Ya kumwachia Mungu mzee wangu. Hayo, kumwachia Mungu. Sasa umeona Lulu na Majizo amekaa muda gani? Ndio maana nakwambia yani vitu vingi kuvumilia tu na take time. Hakuna usifanye kitu kwa sababu ya mtu kafanya. Fanya kitu kwa sababu nafsi yako yani imekubali, imeridhia.
Lakini sio kwa sababu eti Majay na Lulu wameoana basi na TBWAY naye sasa hapana. Wale wana vyao wamevipanga tayari.
Lakini TBWAY, ile ndoa ya Majizo na imani hata wewe pia imekufunza ukiwa kama celebrate pia.
Yeye imenifunza kwamba yanawezekana. Yaani imeniambia kwamba yanawezekana. Unajua watu wengi walikuwa, kuna ambao walikuwa wanaamini hata kuja kumuoa, kuna ambao walikuwa wanaamini atakuja, kuna wengine walikuwa wanasema labda Majay muuni au nini, lakini imewezekana. So hiyo imenifunza kwamba it's possible, chochote kinawezekana. Tusubiri tu mastaa wengine, na imani watakuja wengi baada ya hii. Yeah.
Tattoo kwenye mwili wa TBWAY ina maana gani? Tukianza kwenye tattoo kwanza, kwa sababu naona una tattoo hapa mkononi, una tattoo huko. Tattoo kwenye maisha ya TBWAY ina maana gani?
Mimi natoaga tattoo moja kwa mwaka, na kila tattoo ina reason yake. Huwa sicholagi tu. Kila tattoo ina reason, na tattoo zangu zote huwa zinafunga mwaka. So nikichora ya mwaka nakuwa nimeufunga ule mwaka, either kama ni tattoo ambayo itanikumbusha baya au itanikumbusha zuri au itanikumbusha kwamba I appreciate au nimeridhika. Yani kila tattoo ambayo inafunga mwaka ina jambo lake. So mimi tattoo kwangu mwilini zina maana sana, ndio maana pia nimezipangilia upande mmoja, upande wa kulia tu, na sijaweka upande mwingine wote.
Okay, ikitokea labda tukaona labda TBWAY amejichora tattoo ya Kim Nana katika mwili wake, na tutarajie kuna tattoo yoyote Kim Nana na atachora TBWAY, maana tumeona Harmonize na mama pale Kajala wamecholana. Je, tutarajie kitu chochote kutoka kwa TBWAY na Kim Nana?
Mimi sishangai wale kucholana, sababu Kajala alishai kuandika Wema. Harmonize ana tattoo ya Diamond sura kabisa. So ni utamaduni wao wao kuandika watu kwenye miili yao, I think. So tulishakaa tukadiscuss kwa sasa ile K ile inaweza ikawa Konde Gang baadaye. Tunaongeza tu baadhi ya herufi.
Ikabadilika.
Sasa ile H ndo na wasiwasi nao, sijui itakuwa nini. Lakini ni utamaduni man. Mimi sijui labda mbeleni kuweza kaja kamchola mtu yani, lakini ambaye namfikiria kufunga naye mwaka ambaye ni mwaka huu ni mwanangu tu.
Oh, mtoto wako.
Yeah, that's my next tattoo now. It has to go yani on my body like that. Yeah, kwa sababu anatimiza mwaka huu.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Neno la kumalizia na president wangu mkubwa kabisa Tanzania wa kuitwa TBWAY. Mimi nataka nifahamu TBWAY, mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa changamoto kubwa sana wa corona ambayo ilitusumbua sana kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6. Sasa hivi tena tumeona kuna corona ambayo imekuja kwenye njia tofauti pia. Watu wengi wamekuwa na maneno yao mengi na President Rais Magufuli ametushauri vitu vingi sana. Corona hii imekuja kwenye mfumo gani unaiona TBWAY kwenye upande wako?
Kuna kitu inabidi tukumbuke, it did not go, haikuondoka. It did not go anywhere. Yani ilikuwepo. Ni sasa hivi tu kwamba imekuwa na mass labda kubwa au imekuwa tofauti kidogo, lakini sio kwamba eti haikuwepo. Corona was there na haikuondoka kwamba bwana iliondoka, no. Yeah, corona was there na ipo. So kama tuliweza kusurvive kutoka kipindi kile mpaka sasa hivi, nahisi tuendelee tu kusurvive kwa mifumo ile ile. Yeah, barakoa, sanitizer, yani tuendelee tu na mfumo ule ule wa kujiweka sawa, kujiprotect, kunawa mara kwa mara. Yeah, keep distance.
Ya, pia nimeona kuna tamko la serikali yetu ilizungumza kwamba sasa hivi sisi waandishi wa habari tupigie kelele sana daladala kwamba wapandishe level city kama walivyokuwa hapo awali. Ili pia tumeambiwa tulisisitize sana sisi upande wa habari tunaotoa habari kwa jamii. Je, kwa TBWAY imekaaje?
Ni kweli sisi yani si hatujaacha kuhamasisha watu kufuata zile sheria zote, hatujaacha kwa sababu mwisho wa siku sisi ndio tunaoangaliwa, sisi ndio tunaosikilizwa. So napokuambia vaa barakoa, ukaona ah bwana atajua mwenyewe nini afya yako pia bado, yes, kwa sababu mimi jukumu langu nakuwa nishamaliza mpaka hapo. Lakini watu wakumbuke tu kwamba corona ipo na haijaondoka tena, inazidi tu kuwa kasi kwa sababu it's a bacteria that grows, na wakumbuke tu yani kwa afya zao binafsi. Unajua kuna watu ambao tumekutana nao wakwambia mimi siwezi kuumwa, lakini yeye unaweza ukaumwa malaria, corona ikakuchukua. Yes, unaweza ukaja ukaumwa pneumonia, corona ikakuchukua. So wasisahau kwamba kuna hizo. Yeah.
Okay, neno lolote labda la kuaga wa Tanzania TBWAY kwa hichi ambacho tumeongea nao siku ya leo.
Mimi nawashukuru sana Wabongo wa Tanzania, ndugu zangu kwa kuweza kunisupport katika kila jambo. Kuanzia kwenye kipindi, kuanzia kwenye life ya kawaida, kuanzia kwenye stages, events tofauti tofauti, na kuambia tu kwamba won't let them down. Huu ni mwaka mwingine tena, na lineup ya mwaka huu ni crazy kuliko lineup ya mwaka jana. Very crazy. Ya mwaka jana ili delay kwa sababu kuna ile miezi ambayo kazi zilibidi zisimame kama miezi mitatu hivi, lakini mwaka huu kama walivyoona tumeanza February, Na ongoing, ongoing, ongoing non-stop mpaka tunafunga mwaka. Yeah.
Yes, tulikuwa na TBWAY kutoka hapa kipande cha Sinza, au sio? Tulipiga naye mengi sana story. So usiache kudondosha komenti yako hapo kwa hiki ambacho tumeongea mimi na TBWAY. Komenti yako itakuwa mimi nitarudi naye tena TBWAY next time. So mimi nikushauri wewe usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa alama notification bell, uwe mjanja wa kwanza kabisa kupata habari zote zinazoendelea kutrend kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazinimix. Ulikuwa nami wa kuitwa Teacher Mtu Mbaya Baba Tayan. Behind the camera niko na Rich Cash X. Tumetisha kama hivyo. Ciao.